Mwimbaji Harmonize amewajibu wale wote ambao wamekuwa wakidis ama wakiongea mitandaoni kwamba hakufanya vizuri kwenye ile show ya Yanga, siku ya Yanga. Wengine wanasema aliharibu, wengine hivi. Kila mtu amekuwa akitoa mitazamo yake, kitu ambacho ni story ambayo imekuwa toka siku ya Jumapili ambayo ndo ilikuwa ni Yanga Day, ikaja Jumatatu, Jumanne, ambayo mpaka leo Jumatano imekuwa mjadala bado. Sasa mjadala huo leo ameamua kuuzima kwa kusema ya kwamba kwa yeyote aliyezungumza kuhusu show yangu Yanga Day kuwa nzuri au mbaya, kumbuka it's Konde vs Konde. Uzuri hawasemi nani kafanya vizuri zaidi. Anyway, kwa akili ya kawaida tu ni wazi kwamba wananifananisha hii na ile Yanga Day niliyoingia na kamba. Asanteni kwa kuendelea kutunza hizo kumbukumbu vichwani. Inanifurahisha na inanipa faraja kwamba nilifanya kitu kizuri that day. Simba na Yanga ni timu kubwa sana zenye mashabiki wengi. Matamasha haya yenye mvuto mkubwa kufanyika siku mbili zilizoongozana, yani Simba Jumamosi, Yanga Jumapili, lazima kuwe na ugumu. Binafsi nimekabidhiwa uwanja saa 8 usiku Jumamosi baada ya Simba kumaliza tukio lao. Thank God, thank you God, tumefanya the best we can do. Mashabiki wa Yanga wote asanteni kwa sapoti. Hakika nyinyi ni familia. Bila shaka tumeenjoy sana sikukuu yetu. Uongozi, timu nzima ya Yanga, asanteni kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi. Next time will be more. Yes, we made biggest song, Yanga bingwa. Huyo ni Harmonize ambaye amefunguka baada ya watu mtandaoni kuwa kueleza kwamba show yake iko nzuri. Wengine wanasema kuna show aliwahi kufanyaga vizuri zaidi ya hiyo ile ambayo aliingiaga na kamba na mambo mengine mengi, huku wengine wakisema aliharibu show ile kwa kuwa anaongea maneno mengi kwenye jukwaa. So Harmonize amejibu hivyo wale wote ambao walikuwa wakiongea. Una mtazamo gani na hili pia? Drop comment yako hapo chini tuambie umepokeaje hii kauli ya Harmonize juu ya wale ambao wanamsema kama show ni nzuri ama mbaya.